Kaja Lavalava kazungumza naye kwamba mdogo wangu mimi nakupenda na sitaki kunipenda. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako.
Bana, hao ni miongoni mwa vitu ambavyo mtu mzima Nasibu Abdul Diamond aliweza kuvizungumzia kwa siku ya jana, by the way, kutokea hoteli ya Hyatt Regency iliyopo jijini Dar es Salaam pale. Alizungumza mambo mengi sana bana mshikaji, na alizungumza baada ya alivyokuwa anazungumza na waandishi wa habari by the way, kwa sababu kwa siku ya jana ni kama alirenew mkataba wake na Pepsi hivi kwa ajili ya kuweza kuitumikia Pepsi tena kama balozi. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mshikaji alivizungumza Diamond, kuna vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza pia ni kuhusiana na issue za mkataba, lakini pia na jinsi ambavyo anaishi na wasanii mbalimbali. Lakini pia kitu kingine ambacho mshikaji alikizungumzia Diamond ni kwa jinsi ambavyo anaheshimiana na watu. Lakini nilimsikia pia na Sallam SK anasema kwamba wao wanaweza kanuniana hata miezi mitatu. Yaani wakiwa kwenye ndege anaweza kumwambia Onesmo Moya, mwambie Diamond tukifika kwenye show tunafanya hivi na hivi, imeisha. Lakini pia kitu kingine ambacho binafsi nilikinukuu sana kwa Diamond, Diamond ni mtu ambaye ananyumbulika sana. Yaani kumnyumbulika kwa mshikaji hata hakuna haja ya kumuuliza au kufanya nini. Yaani ni mtu ambaye ni papa, yaani ukiweka na umeweka ni imeisha hiyo. Yaani sio mtu ambaye pengine anazunguka sana labda kwenye mziki lazima umclaim kwamba Diamond anafanya mziki fulani au Diamond anafanya issue fulani. No, yaani Diamond mziki wowote anafanya na mziki wowote anakumaliza tena vizuri tu, kitu ambacho kiukweli ni ngumu sana kwa wasanii mbalimbali. Lakini pia amezungumzia pia issue za mikataba, akasema kwamba mtu kama Harmonize, lakini pia watu ambao wanaondoka pale WCB kama hawaondoki kwa heshima au walikuwa hawaishi kwa nidhamu, na mshikaji anakuambia kwamba huwa anawapiga hela ndefu sana. Lakini mtu kama Lavalava ameondoka WCB na Diamond amemwambia kwamba kama unaona unahitaji kiasi chochote kile ni kusupport kwenye muziki wako, basi naweza nikakusupport, yani kuanza kwenda kurekodi labda kama ni nyimbo, lakini pia kama ni issue za video, kama ni nini, vyote nitakusupport kwa ajili ya kuweza kuanza maisha yako mapya nje ya WCB. So ni miongoni mwa mambo mengi na makubwa zaidi, na Diamond ameonyesha ukomavu na sasa hivi ni kama mshikaji ameshakuwa na akili yake inafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hivyo kwa siku ya jana. Issue za mikataba mshikaji alizungumza sana, akasema kwamba mkataba, tena mikataba ambayo inasainiwa na WCB ni mikataba ambayo ni mirahisi sana, 60% sio mingi kama watu wanavyodhani. Lakini pia akazungumza pia kuhusiana na issue za watu kuvunja mikataba, akazungumza pia kuhusiana na issue za kufanya mziki, akasema kwamba yeye adili tu na kufanya sijui mziki wa mapiano au mziki tu wa bongo tu au zuku au chochote, yeye anabadilika kulingana na mazingira. Akakwambia kama ni nyimbo za maisha atakupigia, kama ni nyimbo za kuenjoy atakuimbia, kama ni nyimbo za mapenzi atakuimbia, na maisha mengine pia kila siku yatakuwa yanaendelea. Unaonaje mtazamo wa mtu mzima Diamond kwa hichi ambacho anakifanya, kwa jinsi anavyofanya kazi zake? Niachie maoni yako hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.